Sasa ndugu yangu, hapa unaponiona nipo kwenye dimbwi kubwa sana la mawazo.
Sawa ndugu yangu, nimekuelewa. Manake hata mtu akija kukuangalia hapo akikuona hivyo ulivyo, lazima atakufikiria tofauti kabisa. Ila siri ya mtungi haijuae kata.
Kingine, usiowe. Nini usiowe? Hapa duniani wapende watu hao na wakupende. Mama yako, baba yako, full stop.
Niambie.
Naomba unisaidie mazingira ya kwenda kwa shule hapo buku tu.
Sawa, lakini ndio wangu ninavyokupa hii hela, ukienda shule ufuate masomo, uwe serious. Unaona maisha yako magumu. Dadako mimi niuze mboga ndo tupate kula ndo upate kusoma. Naomba uwe serious na shule.
Sawa dadangu, mimi nakuelewa, mbona naelewa sheria.
Na ukianza kurudi upitie kwa Masuzi pale bondeni. Ukanichukulie hela. Jana nimemwachia mafungu ya mboga mawili. Kwa hiyo uje na hela 1000 fungu 500.
Pale jirani pale.
Kwa hiyo ukianza kurudi jitahidi upitie hiyo hela.
Basi sawa dada, haina shida.
Haya sawa. Hapa namalizia kuosha hivi vyombo nikafuate mboga naweza
Wengine wote mbwa, dogi. Alafu leo nipo good, leo nipo vizuri. Sipo overless. Leo sipo overless kabisa. Nipo good. Wengine karibu kwenye chama. Hii ndio chama kubwa. Hii ndio chama yenyewe. Hii ndio chama kubwa. Karibu ndugu yangu.
Mungu msaidie ndugu yangu aweze kutoka huko alipo.
Nimeshasema sitaki masiara katika ofisi yangu. Sawa? Wewe unakuja unaniambia, "Oh, dada yangu alikuwa anaumwa." Unajua nimesacrifice vipi maisha yangu mpaka sasa hivi namiliki ofisi? Ha? Ofisi yangu sio kituo cha kutolea misaada.
Ni kweli bosi, ni kweli, lakini ilikuwa ni nje ya uwezo wangu. Dadangu alikuwa anaumwa, kwa hiyo ikabidi nichukue kiasi kidogo cha pesa
kuzunguka mitaani. Maana mimi bila kuuza mboga maisha yetu bado hayajaenda.
Haina shida dada. Pambane.
Haya sawa. Masomo mema.
Basi dadangu, kazi njema dada. Vyombo vya baadaye nitakuja kuosha mimi.
Haya sawa.
Sawa dada?
Haya sawa.
nikamtibie dada yangu bosi. Kwa hiyo ikiwezekana, naomba basi hiyo pesa ambayo nimechukua utanikata kwenye mshahara wangu.
Unajua kata wewe mshahara gani? Kuna miezi mitatu ya kutumikia bure hapa. Na usichokifahamu ukiniletea masiara nitakufukuza kazi. Na kitakachoendelea nitakupeleka polisi. Mshahara wote uliovuna katika ofisi yangu utawapa maafande. Unaniletea mimi hadithi za kwanza nitokee hapa. Sitaki nizione takataka zako. Chazi. Hawa watoto wanasumbua sumbua bana. Hawa vijana bwana ndio hivi. Ukishamweka ofisini anaanza kukusumbua akili, lakini kabla hajaja anakuwa mnyonge kabisa. Yaani changamoto, yaani mtu analetea mimi misaada ofisini kwangu akishangu.
Unajua ni ndugu yangu, ni mambo tu ya kawaida ambayo yanatokea tokea tu.
Yeah.
Vijana wetu hawa.
Sahihi kabisa.
We cha kufanya bosi wangu, mlipe ile mshahara wake tu kama kawaida, alafu you gonna know how to fix it. Unajua man. Ya vijana changamoto zipo.
Sahihi kabisa.
Sasa hapa ndugu yangu, asa kwanza hongera.
Yeah.
Hongera sana. Unajua katika mtu akifikia stage kama alafu bado kijana namna hii, lazima tumpe congratulations unajua.
Yeah. Sahihi kabisa.
Lakini kuna vitu ambavyo ungevirekebisha kidogo. Unaona siku hizi tunatumiaga enga za kisasa.
Yeah.
Kwa ungetafuta kuna zile enga fulani hivi na kuwa unaziweka nguo. Alafu hapa tuko town, si unajua kuna ule ushindani wa kibiashara.
Yeah. Yeah, sahihi kabisa, sahihi.
Ya kwa ungetanua kidogo.
Basi sawa, hilo halina shida hilo.
Alafu mambo Naenda. Wewe ni big boss bwana, huwezi kuniangusha.
Ah, basi poa ndugu yangu.
Ndugu yangu wewe.
Hilo halina shida. Hebu ngoja hapa tufanye mpango kwanza tupate chochote kitu.
Eh bwana. Ya, sikupingi ndugu yangu. Sikupingi ndugu yangu.
Haya, sawa.
Mke wangu. Lakini kile ninachokipata
Angalieni huyu. Yaani tusitupe tujiwekeze. Kwa hiyo 200,000 yako unanifanya mimi si mke wako. Kwa hiyo sina maamuzi ya kuchukua hela yako. Sasa mimi naamua mwenyewe, nachukua na unifanye chochote.
sawa, lakini mimi ndo mtafutaji humu ndani.
He, mtafutaji? Ah, mimi nishachoka mwenzio. Mwanaume unagubu, unagubu, unarupuka. Yaani 200,000 tu na kutoa roho kweli. Kwanza maisha yetu yenyewe haya magumu. Bora tu ningeenda kuolewa na ule mwanaume wangu dunia. Mwanaume unagubu wewe. Ah.
Ndoa ndo laana. Hii nimeoa.
Mzima.
Upo?
Nipo.
Yaani hapa shoga yangu hata sielewi. Shule sielewi, nyumbani sielewi.
He, tena jamani udugu. Haya kuna nini tena? Au ndo kwa kuwa babako ndo mlevi?
Sio hata baba angekuwa mlevi ningekuwa sema tu anakunywa pombe afurahishe roho yake. Yaani wanaonyesibu mazito sasa sijui nianzie wapi.
Udugu wangu. Nipe ongea Yesu. Ama kweli ukiinama mchale ukiinuka mchale, udugu hayo yote maisha, vumilia tu.
Yaani hapo wewe acha nakwambia muda mwingine natamani hata huyo babangu angekamkufa hapa.
Udugu, usifike huko, yote ni maisha.
Anakuziba shoga yangu afike madogo. Haya bwana, pango mimi nimekupita.
Haya, kwa heri udugu.
Nitajitahidi ili watu wasijue. Na si unajua saa wadeni anatafuta watu walio kwenye mahusiano.
Lakini mimi naogopa.
Wewe niamini mimi. Ukishakuwa na mimi hakuna shida yoyote.
Kweli?
Ndio. I'm so crazy about that.
Unanivuruga mwenzio.
Man. Yangu.
We mwanamke, hebu toka ndani huko. Toka ndani we mjalana. Yaani tangu sielewi kabisa ni. Nitoreni laana zenu, peleka babu zenu. Toka, toka ndani. Yaani sababu nzima ni wewe, tumejaa laana kibao. Tumejaa mwanangu. Sorry. Sorry. Kujua kama yote sababu ni mama yako tu.
Lakini baba, kila siku nakwambia achana na hizo habari zako za kunywa pombe.
Hapo kwenye pombe.
Hata kama maisha yetu magumu, usiishi hivi unavyotaka wewe. Haya sio maisha ndugu yangu. Afa maisha sio mazuri. Yaani umeona? Yaani kakako juzi tu alikuwa anaumwa, sasa hivi mzima wa afya. Sasa hivi una maisha mazuri. Sio maisha. Mbona mimi mbona niko hivi? Naridhika na maisha, kwani nazulika na nini? Kwani usibadilike wewe?
Umemaliza?
Sio kama nimemaliza mimi nakuchana ukweli. Usiishi hivyo. Badilika, kuwa mfano kuigwa katika familia.
Oa. Just follow your issues. Ukiendelea kunifuatilia nitakubadilisha jina.
Ah. Mimi nibadilishe jina? Mimi. Yaani nakwambia sikiliza. Yaani mpaka unavyoniona hapa, nimeshabadilisha majina mengi mpaka lile jina nalolitumia. Jina lenyewe used. Yaani lishatumika, yaani nimebadilisha majina mengi. Usinitishe. Usinitishe.
Bisha sitaki.
Baba. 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 Kaka, naomba nisaidie baba.
Mjomba. Wala usizunguke. Wewe kuwa na amani. Ana babako zile ni pombe tu. Naamini kuna muda tu zitatoka. Atakuwa fresh tu na utaongea naye vizuri. Wewe kuwa na amani tu. Kwa sababu unajua Mungu mwenyewe ndo anajua, kwa sababu Mungu anampitisha kila mtu kwenye majaribu. Wewe kuwa na amani tu. Atakaa sawa tu. Zile ni pombe, ni kama umeme unawaka, nakata, narudi tena. Kwa atakaa sawa. Kuwa na amani mjomba. Mjomba furahi, mjomba changamka. Mjomba utaniuzi. Nenda nenda nenda. Mjomba wewe. Ah, mjomba usome. Wacha michezo chezo shule. Ah, mjomba wangu huyo. Ah. Ah, mjomba kesho.
Unajua nafurahi sana, ni wanawake wachache ambao wapo kama wewe, mwelewa, mzuri, eh?
Na mimi nafurahi pia kuwa na mwanaume kama wewe ambaye ni mtanashati, mzuri, mwenye maisha yako. Kiukweli una maisha mazuri mpaka nafurahi kuwa na wewe.
Sasa hivi nataka niende kwenu wazazi wako wanijue.
Wow. Ni vizuri, maanake hata hivyo mama huwaga ananiulizaga sana, ananisumbua yani kwenye hili. Kwa hiyo itakuwa ni vizuri sana ukienda kujitambulisha, ukajulikana. Ni vizuri sana, itapendeza. Una shida gani kwani?
Macho, kwa nini unakengeuka masharti yetu?
Hapana mkuu, naombeni mnisamehe.
Sasa leo tunahitaji mtoto, damu yake na mafuta yake. Ulifanye kwa haraka iwezekanavyo.
Sawa mkuu, hilo kwangu ni jambo dogo sana, ninaahidi nitalitimiza. Lakini mkuu, mmeniharibia CV na mnafahamu kabisa natengeneza mazingira mengine ya sadaka.
Hatutaki mchezo.
Ah, sawa.
Hata kidogo. Alafu hapa bosi kila muda ananipigia simu. Bosi. Naam. Sawa sawa. Nadhani ndani ya nusu saa nitakuwa hapo. Aya, poa poa poa. Sasa mimi hapa natakiwa niondoke nimwahi bosi hivi, kuna sehemu nikutane naye. Sasa sijui niondoke nitakuacha hapa nyumbani au itakuwaje?
Twende tu tutoke wote, maanake nilikuwa na kazi namalizia pale hivi nyumbani. Nimekuja tu hivi kukusikiliza. Kwa hiyo wewe twende tu.
Basi sawa, mimi ngoja niende ndani nikajiandae, alafu na wewe jiwekeweke sawa, nifunge mlango alafu tuongozane. Kifua kilikuwa kinanisumbua.
Pole. Pastai kama hii jamani, sitokonda mimi.
Nataka kuuza mboga.
Karibu mama.
Asante.
Uko poa lakini? Karibu pumzike. Kaa basi.
Mimi hata sikai.
Nini bwana?
Kuna taarifa tu nimekuletea.
Taarifa?
Mimi nina mimba yako.
Nini?
Ndio sasa utashangaa ni kipi?
Ujauzito vipi tena?
Kwani mimi sikuwahi kuwa mtu wako au kuwahi kulala na mimi?
Sawa, sijakataa. Lakini si unafahamu kabisa kwamba hivi karibuni natamani kuoa, yaani natarajia kuoa.
Sasa hiyo ndoa yako na hii mimba inahusiana nini?
Ndoa yangu na hiyo mimba inahusiana nini? Sishakwambia kama mimi na yeye ni watu wa short time au ulijue?
Ila nyewe wanaume, maneno yote yale matamu leo unanikataa mimi. Sasa mimi ujauzito mimi naupeleka wapi? Mimi na maisha yangu magumu mpaka niuze mboga kweli mimi nitaweza kujimudu?
Maneno matamu. Kisho time. Kumbuka kitu kimoja, mimi na yeye tulikuwa tuna shida zetu. Hisia ndio ilikuwa zinatupeleka mpaka tumefikia huko. Ulikuwa unawashwa, mimi mwenyewe nawashwa. Ushanielewa? Kwa hiyo issue ya wewe kuwa na mimba, naomba yani unipunguzie kabisa hii swala. Nisikilize. Sitaki mimba na sielewi kuhusu mimba na sitaki mimba kabisa. Sio, unanielewa? Sitaki mimba, sielewi kuhusu mimba. Ulikuwa ni mpenzi wangu, kisho time. Tafadhali. Nataka kuoa hivi karibuni.
Manizo. Manizo. Manizo nakuita mara tatu. Mimi na ujauzito wako. Nakuja kukuambia unanikataa. Ila sawa, mimi nitaondoka. Nitajua mimi napambana vipi kulea ujauzito mpaka mtoto akakuzalia. Wewe umenikataa. Mungu ndo anajua kila kitu.
Ki? Ah, Susa. Kaitoe na hiyo mimba. Sawa mas.
Najua binti yangu, hilo swala linakunyima amani, hata na mimi linaninyima amani, lakini usijali.
Sawa mama, mimi nimekuelewa.
Na hili swala sitaki alijue mtu yoyote.
Sawa mama, nakuelewa. Lakini umemwambia baba kila kitu. Baba anajua kila kitu. Akitoka akienda mtaani huko akaenda kunywa, tutakuwa kwenye hali gani?
Usijali binti yangu, baba yako najua ni mlevi. Hata kama ataliongea watu watajua ni mlevi, analopoka tu. Hawatatilia maanani.
Sawa mama, lakini hata mimi naogopa unajua. Akija kuongea mtaani. Yaani hata kuna muda nakosa yani mpaka amani. Yaani nakosa raha kabisa. Naogopa akienda kuongea huko mtaani tutaonekanaje sasa?
Usijali binti yangu, nitalimaliza.
Yaani ndugu yangu, haya ndo majanga yaliyonikuta. Yaani hapa mke wangu kaondoka nyumbani, yani tafrani sielewi kabisa yani.
Kaondoka nyumbani tafani, hata sielewi alipoelekea.
Ndugu yangu, maneno mnaonihadisia wewe na bwana Manywele, naona kama mnanishawishi ili nisioe. Maana ya Manywele ni zaidi hata ya kwako wewe.
Tatizo kinachoniumiza mimi, nampenda sana mke wangu. Yaani nampenda kweli. Da, sijui nafanyaje.
Baada ya kukutana na bwana Manywele juzi, akanihadisia stori yote kuhusu mdogo wake.
Ila mdogo wake ni mpambanaji sana. Kamtibia kaka yake, kafungua biashara, kajenga.
Kwa kweli kogoma. Si kamtibia ndugu yake si nani? Macho.
Vipi kwani ndugu yako?
Vipi? Hamna ndugu yangu, wewe ngoja tu niende hivi.
Eh?
Ngoja tu.
Mbona nichanganya tena?
Ngoja kuna mtu namwaya hapa mara moja zamani.
Eh. Haya bwana.
Awe mama we, ungekuangaika.
Najua mume wangu nilichokifanya nimekikosea, lakini yote hayo nimefanya kwa sababu nakupenda na kukuokoa wewe maisha yako.
Hata kama ungekuwa ni wewe, hayo mambo uliyofanya ungenielewa kama wewe unavyohitaji nikuelewe. Alafu nani aliyokwambia usingefanya hivyo? Kama mimi ningekufa. Unaniuzi, unaniuzi sana, unaniuzi sana.
Hivi unajua kwa nini nimefanya hivyo Manywele? Nakupenda.
Kweli kweli unauma, kweli unauma sana.
Kipenzi, nusu saa sasa hivi imepita, naona uongee chochote. Au umemisi ile midabangulo yangu?
Trevor, hebu kuwa serious basi.
Hapo naongea siko serious. Basi ngoja niwe serious. Sasa hivi niko serious. Niambie.
Unakumbuka mara mwisho nilikuja nilikwambiaje?
Nakumbuka. Uliniambia mimi bila mimi huwezi kuwa mzuri, najua ufundi.
Hebu tulia basi, tuwe serious kwanza. Siku nilivyokuja nilikwambia nipo kwa siku zangu za hatari.
Ndio nakumbuka. Au na mimi niko kwenye siku za hatari.
Hebu kuwa serious basi tuongee.
Haya, na unajua.
Trevor, na mimba yako.
Mimi nina maisha magumu na changamoto nyingi, lakini nikiwa na wewe hivi nasahau matatizo yangu yote.
Kweli hujui tu yani jinsi ninavyokupenda.
Kweli.
Yaani kuna muda nafikia hatua nafikiria sana kuhusu wewe. Alafu nakuja kugundua kwamba ni hakuna mwanamke yoyote ambaye amejitokeza kuuteka moyo wangu. Nagundua ni wewe peke yako. Ni kweli kitu? Unaona macho yako?
Ndio.
Hata siku moja sitokuja kuyaruhusu yatoe matone matone ya maji, namaanisha machozi, kulilia mapenzi yangu kwako.
Unamaanisha unachokiongea?
Yaani sidhani kama inaweza ikatokea sukari ambayo inaweza ikaumiza moyo wangu pindi itakapoweza kuingiliwa na chumvi na kutengeneza mahoro.
Nikwambie kitu Manizo.
Niambie.
Mimi naomba maneno ambayo unaniahidi basi uyatekeleze.
Sio kuyatekeleza tu, na nikuahidi pia na nitatekeleza, nitatekeleza na nitatekeleza, nitatekeleza tena kabisa.
Kweli.
Kwa nini?
Nakupenda sana. Na pia natamani tuje tuwe na watoto kama mchele. Natamani sana kuzaa na wewe. Unajua nikiwa na watoto wazuri kama wewe, nafuga mbwa ujue. Mtoto ana mwili wake fulani hivi eh? Nataka nikupe demo. Sawa? Nikupe busu msafirisho. Na sitaki kabisa uje kusahau. Nataka iwe ni alama. Weke sawa. Unasema.
Na mimi nike sababu simsafirisha.
Au si?
Masa. Masa.
Jiandae sasa maana mate atakutoka ujue.
Masa.
Niambie
Najua nimekukosea sana, lakini mimi naomba tu unisamehe kwa ile nililofanya. Unisamehe. Najua dada yangu unanipambania sana, unauza mboga mboga ili mimi nisome. Lakini ndio hivyo mdogo wako nishayakanyaga dada. Please naomba unisamehe.
mdogo wangu, shida sio kukaa chini na kuzungumzia hilo swala kulimaliza, ila najitahidi sana kuweni kuumiza kichwa, naumia sana. Ni kwani matatizo kila siku ni sisi tu. Tumekosa nini kwa Mungu? Kila siku afadhali ya jana. Kila ukisema upige hatua mbele, ndo kwanza nazidi kurudi nyuma.
Usiseme hivyo dada yangu. Na ndio maana nimefikia hatua mpaka nimekuja kuomba msamaha. Ili tuyasevu, tujue tunafanyaje kuliko kuongea hivyo. Mimi sipendi kukuona ukiwa unahuzunika. Sawa, ni maisha yetu magumu ndio, lakini tupambane tu hivyo hivyo kama ulivyokuwa unanipambania pia na hivyo tupambane. Please.
Kwa nimeamini fungu la kukosa ni la kukosa tu. Na kuna msemo unasema mwaka wa saba ni mwaka wa saba tu.
Unajua ndugu yangu Masenga, yaani napitia kipindi kigumu sana. Yaani sitamani hata kuwa maskini.
Ndugu yangu, hivi ulishawahi kusikia wapi maskini anatamani kuwa maskini?
Usinicheke, nipe akili basi.
Hapana, sikucheki, lakini unapaswa kujua sasa hivi wewe ni nani. Lakini natamani kukukumbusha kitu. Popoma, mzee wa chapa ilale. Achana na mapenzi ndugu yangu, mbona umelala sana eh? Yaani wakati wa sasa hivi ulibidi ujitambue ni nani. Si umenielewa vizuri? Sasa hapa ndugu yangu, mimi hapa nina mchongo, lakini huu mchongo ni wa mtu mbili. Hivi Brother Macho unamfahamu?
Ya, nafahamu.
Sasa yule bwana alinipatia mchongo, Ushanielewa? Yule bwana ana shida na mtoto mchanga.
Basi mambo ya kishirikina ndugu yangu.
Taratibu sasa ndugu yangu. Wewe umetoka kuongea sasa hivi hapo. Umetoka kusema oh umasikini nini? Sasa hivi nakwambia kuna mchongo, kuna dili. Unaniambia oh unaanza kuleta habari tena, unaanza kujamba jamba tena, unataka kuamsha maadui tena vipi sasa ndugu yangu?
Ah, leti mpango mezani.
Sasa mpango hapa ndugu yangu. Hivi kwa mama Aisha pale si unapafahamu pale?
Napapata.
Ehe. Ile nyumba nzuri nzuri hapa pembeni si unaipata?
Eh, napajua.
Ehe. Sasa pale ndugu yangu pana mtoto mchanga pale. Yule mama kutoka kujifungua juzi tu pale. Ehe. Sasa yule mtoto yule tukimpelekea sisi ndo kuchukua mtonyo. Yaani pesa ipo anayo cash kabisa. Yaani tukipeleka tu mtoto tunachukua mzigo kabisa.
Shakuelewa ndugu yangu.
Umenielewa? Sasa mwanangu tukibutua tu hapo. Sisi hapa hatukai. Ushanielewa? Kila mtu anatimuka anapopajua yeye. Unasemaje?
Baridi.
Au unapenda kuishi maskini?
Hamna ndugu yangu.
Kaba unalo kwanza.
Ipo ndugu yangu, tunaliona.
Naliona lipo kweli.
Ah.
Sasa bwana ndugu yangu ndo kama hivyo basi. Mimi ngoja kwanza niwahi, maana kuna harakati zangu hapa siziweka sawa, kwa hiyo naenda kuweka majambo yangu sawa, baadaye nitakupigia simu tukutane sehemu gani ili tumalize shughuli ile.
Baridi. Poa.
Baridi.
Ah. Na ndio maana yule jamaa siku ile aliniambia kuhusu macho yule. Ila haina shida. Mimi natafuta hela tu.
Hivi unajua kipenzi, hapo ndio ninapotamani sana uwepo wako humu ndani.
Sawa, ndo nimeshakuwa mjengo sasa humo ndani.
Sahi, alafu unajua tafsiri ya mapenzi bwana ni kufurahi, kuenjoy, unaona? Na mimi kitu ambacho nitajitahidi katika maisha yangu ni kuhakikisha hauyajutii mapenzi kiakili wala kimwili.
Kiukweli, yaani hapo namshukuru Mungu sana kwa kuniletea mwanaume kama wewe. Yaani mwanaume ambaye unajua kujali. Hivyo ndio maana nakupenda. Yaani kiukweli natamani na nafurahi. Yaani Mungu angekuleta yani
Haijachakachuliwa ndugu yangu. Ai, safi sana, safi sana. Siku ile nilipiga sana chungi. Did you say? No.
Call me, I'm call you me, say me.
Ila ndugu yangu, kuna kitu kinaniuma, sijui nafanyaje.
Sikiliza ndugu yangu. Unajua bwana, katika maisha haya, maisha yetu sisi wa Afrika, binadamu bwana, yaani binadamu sijui ana roho ngapi, sijui ndio ana roho saba bwana. Haya maisha haya kwetu ya ulimwengu, yaani binadamu jamani, wako kwenye makundi sijui wengine bwana, yaani binadamu ana roho sijui saba kama za paka. Yaani binadamu baadaye ajali utu, yeye anajali mambo yake tu, yaani sina kusaidia. Yaani ndugu yangu lala nje. Yaani ile siku ile mimi mwenyewe si unajua natembea na roho ya Mungu mwenyewe, nina Mungu.
Sawa
Mungu ananiongoza, ananipa njia. Ndio maana nikajua kama ulianguka. Mimi sikukuona, nilijua tu kama
ndugu yangu, nashukuru. Taratibu sasa. Unajua wewe una roho ya unabii mpaka nakosea mdomo sasa. Kitu kinachoniuma sana mimi kwa yule ndugu yangu, kweli nilikuwa naumwa, katumia gharama zake akanitibia nikapona, lakini kinachosumbua kosa Kosa ilofanyika imeisha, ya kwako hii, ya kwako ya.
Anaomba mama kipindi hiko kwamba ningekuwa na enjoy naye.
Sawa, unajua lakini wakati wa Mungu ni wakati sahihi na wakati wako ni sasa.
Kipenzi, alafu nikwambie kitu.
Yeah, niambie, be free.
Na kitu mimi nataka unifanyie, labda nataka unipeleke nyumbani kwenu wanijue.
Kumbe nyumbani. Kuhusu hilo ondoa shaka, mi ngoja niweke mambo sawa, na imani tutaenda sio muda.
Kweli.
Yeah.
Ameteketeza mama, kateketeza na mtoto, ametembea na mke wangu. Ndugu yangu,
Ndugu yako yule yule siku ile.
macho macho macho
Macho. Macho mijicho.
macho,
Mijicho.
sio mibicho. Ndugu yangu mimi yule yule ndugu yangu yule,
Ah, ndugu yako. Sikiliza, sikiliza nisikilize. Bwana mijicho. Mimi nilijua kwamba tu yeye ni ushirikina. Kumbe yaani yule binadamu sijui yuko kwenye kundi la kuku. Yaani mimi ananichanganya. Yaani kumbe nakafanya kamua mama familia.
sio mama tu, mpaka yule mwanangu Salima
Yeah. Na mwanao Salim.
naye kapita naye
Mjomba wangu na amepita na mjomba wangu.
yule mjomba wako yule, na bora hivyo. Sasa hivi nakwambia mjomba wako ana ujauzito, mimba.
Mjomba wangu student. Student from school.
Cockroach, did you say student?
From straight from school to this mimba, pregnant. Pregnant is called pig. Pig au pregnant.
Mimba. Yaani naumia sana, sina la kumfanya ndugu yangu yule. Yule ndugu yangu. Taratibu sasa, wapi? Nataka kwenda. Ah. Wewe ndio shida yako hiyo, ukishaanza kulewa, yaani ukilewa wewe uchelewe kujisaidia hapa.
Sikiliza.
Piga bapasha kwanza.
Wazungu wanafanya umeona? Is cheers, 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 cheers.
Cheers.
Sasa ndugu. Ngoja
Taratibu, unamwaga kamnyweso. Uchelewe kukojoa.
ngoja nende chooni.
Sawa, taratibu sasa.
Sasa ndugu yangu. Unaona kiasi. Nikienda chooni nikirudi saa kuja kukupa mbinu za
Chooni na hizo tungi weka hapa, mimi sinywi bwana. Wewe chooni uendaje na bia?
au
Ah. Lakini iwe siri yako.
niamini. Niamini mimi ndugu yangu.
Sasa pombe zikukolewe, atangaze.
Rahisi.
Macho atakuua. Umerudi tayari? Sio kipo huko. Huko.
Mimi nachojua sasa hivi nakuona tu yani. Nakuona unapendeza tu. Yaani unanawili nini, eh? Au kwa sababu unatembea na ule mshikaji na afu bwana wako anajua, afu ongei chochote kabisa. Au kwa sababu yule jamaa ana pesa ndo maana. Haya bwana kitakulamba lakini.
Sasa mimi kitanilamba, wewe kitakukuna unapowashwa.
Sawa tutaona pana nikuna. Ila unajua yule jamaa anapata aje pesa zake. Hujui analala makaburini au analala na nyoka au inakuweje? Eh?
Awe analala makaburini, analala chooni, analala kwenye majeneza. Mimi hainihusu. Ili mradi tunapata pesa, navaa napendeza mtaani unaniona. Sasa wewe na kamdomo mdomo kako, endelea kutangaza hizo habari zangu. Sawa?
Aya, ngoja tuone mwisho wake.
Sawa, tutauona sana wa mwisho wako. Maana kwa mdomo mdomo kako unaombea omba kufuatia mambo ya watu. Endelea.
Wewe ni lesi mtoto.
Hey.
Hey.
Hey, ma.
Hey man. Mtoto wangu kwa. Wewe.
Unanilisha kama unavyomlisha mkeo.
Damasa. Masa. Masa.
Niambie
Najua nimekukosea sana, lakini mimi naomba tu unisamehe kwa ile nililofanya. Unisamehe. Najua dada yangu unanipambania sana, unauza mboga mboga ili mimi nisome. Lakini ndio hivyo mdogo wako nishayakanyaga dada. Please naomba unisamehe.
mdogo wangu, shida sio kukaa chini na kuzungumzia hilo swala kulimaliza, ila najitahidi sana kuweni kuumiza kichwa, naumia sana. Ni kwani matatizo kila siku ni sisi tu. Tumekosa nini kwa Mungu? Kila siku afadhali ya jana. Kila ukisema upige hatua mbele, ndo kwanza nazidi kurudi nyuma.
Usiseme hivyo dada yangu. Na ndio maana nimefikia hatua mpaka nimekuja kuomba msamaha. Ili tuwasave, tujue tunafanyaje kuliko kuongea hivyo. Mimi sipendi kukuona ukiwa unahuzunika. Sawa, ni maisha yetu magumu ndio, lakini tupambane tu hivyo hivyo kama ulivyokuwa unanipambania pia na hivyo tupambane. Please.
Kwa nimeamini fungu la kukosa ni la kukosa tu. Na kuna msemo unasema mwaka wa saba ni mwaka wa saba tu. Mvua itanyesha, utapanda, utapalilia ukitegemea kuvuna. Mwisho wa siku mazao yote yananyauka, hakuna unachoambulia.
Kwa nini unasema hivyo dada?
Hivi nyie
Awe ya mama we, ungekuwa ungefanya we kijana, vipi?
Safi bwana.
Mbona mazingira ya ruhusu kukaa umekaa peke yako, shida nini?
Sasa hapa nimetulia, kuna mshikaji wangu hapa namsubiria, mara nasema nataka tuondoke hapa. Nimepause tu.
Okay, sasa hivi Salima unamuona shule siku hizi?
Salima siku hizi simuoni kabisa. Ila kipindi cha nyuma nilikuwa namuona. Siku hizi simuoni kabisa shuleni.
Ah, mwanangu Salima mimi baba yake kabisa, yaani mimi baba yake tumbo moja, yakitoka mimi nazaliwa, yaani mimi ni wa kumzaa kabisa mwanangu yule mwanangu Salima.
Ndio.
Kuna changamoto zilitokea pa siku kidogo za nyuma, shamba nakwambia za nyuma, unaangalia makalio yangu, yaani siku zilizopita ni vijana 2000, unaona.
Ndio, nakuelewa. Ndio.
Lakini baada ya hapo simuoni mwanangu Salima, si kaibiwa, si kapotea, si katoroshwa. Naumia, naumia sana.
Samahani. Ana siku ngapi hivi hajaonekanika nyumbani?
Yaani hapa napokuambia sasa, sijui wiki hiyo inaweza kuelekea wiki ya pili nahisi. Salima wangu cha upepo wale kwa katoto kashikivu, nikirudi nimeelewa na ninyanyua, alikuwa ananipenda, sijui yuko wapi. Unajua nishazunguka huko kote, nimezunguka kule kwa mama mchokochoko, mtakuja, imefika yuko juu ya ulale kule, hayupo. Hapa naendelea kutafuta, sikate tamaa, najua nitampata Salima wangu, lakini ukimuona mwambie baba yake nampenda, arudi nyumbani. Amepita changamoto tu hizo, yamepita. Mwanangu, soma. Unaniona
Ndio kaza, nakuona.
mimi nimesoma. Hiki kichwa kina vitu vingi, nilichukua mpaka kozi ya ubachela kipindi hiko sijaoa, nikachukua kozi ya ubachela, nikachukua kozi ya ndoa, vyote nimepata cheti. Nimesoma environmental deduce harassment together sio for cause na pilipili, vyote nimesoma hiyo kozi. Ngoja nimeenda kumtafuta mwanangu.
Basi sawa bwana Faza, mimi nimekuelewa.
Sasa ndugu wangu Popoma,
Naam, naam, naam.
kama unavyoona hapa tushakaribia eneo la tukio. Si umenielewa vizuri? Sasa inabidi wewe utangulie pale katika ile nyumba yule mama. Na ukishafika pale katika ile nyumba, inabidi ukae nyuma ya ile nyumba. Piga makelele kama nitakuja nitabeba ule mtoto. Na baada hapo wewe unakimbia.
Haina shida kabisa.
Ushanielewa?
Shakupata.
Tuelekee eneo la tukio.
Nimekuja hapa kwa swala moja tu. Unajua ni kama wiki moja au mbili sasa hivi mwanangu Salima simuoni.
Nyumbani hayupo, shuleni hayupo, sielewi yuko wapi. Kwa hiyo nimekuja kwa saa moja, sijaja kukupa salamu, kusalimia, tumeshamalizana. Swala moja tu nijue tu mwanangu yupo, labda amekuja kwa baba yake mdogo au hayupo. Kama yupo mundani, ondoke na Salima wangu, nampenda mwanangu cha upepo. Kila siku mamake analia, Salima, Salima yuko wapi? Kwa hiyo nimeona nije hapa kwako, kama yupo niondoke na mwanangu, nimemisi Salima. Kama yupo ndani yupo, atoke niondoke naye mwanangu.
Unajua brother, haya maisha ya kuanza kuhangaika kumtafuta mtoto wako, haya umeyatengeneza mwenyewe. Kama unakumbuka vizuri, kipindi nipo nyumbani kwako, ulikaa mpaka kuna siku moja ukaniambia unanilisha kama unavyomlisha mkeo. Unaona? Sasa mimi binafsi yangu nilichukulia maumivu, yani na nilikuwa na maumivu sana kwenye moyo wangu. Lakini yote kwa yote mimi nikaachana nayo, nikaendelea kufocus na maisha, nikatafuta mpaka leo hii nimefika hapa, nikaambiwa wewe nilitaka nikuue. Sasa kama je nikitaka kweli nikuue mimi wewe, yani ninashindwa kitu gani? Kwa sababu pesa ninayo zaidi yako. Hata kukutumia majambazi na kutumia na kuteka wanakuua. Sasa inafikia hatua mimi nakaa na watu baki humu ndani. Nawasaidia watu baki, wanakuja wananiomba misaada. Wewe kakangu upo, unachokula kieleweki, watoto mtoto haeleweki, na inaweza ikaja ikafikia hatua kabisa mtoto ili ale aende akalale na mwanaume, na ndo mazingira ambayo nadhani kabisa umeyatengeneza. Kwa sababu huwezi ukaja ukaniambia sijui mtoto Salima haonekani sijui hivi na hivi. Kitu gani ambacho kitamfanya yeye asionekane kwa kwa nyumbani? Hakuna maendeleo mazuri ya kimaisha. Sasa kaka, hayo sio maisha. Hayo sio maisha hata kidogo. Ndugu wako mimi sina hata familia. Ilitakiwa kipindi kama hichi, bwana huyu ni mwanao, hebu mchukue msomeshe. Unamwacha huko anasoma soma huko na watoto wauni wauni wanamchukua huko wanamfungia geto, unakuja kwangu mimi. Mimi nimeshaacha kujishughulisha wewe na maisha yako.
Sasa hamna sababu, hao yote najua makosa yanatokea, sawa. Umenisaidia wewe mwenyewe, umepambana, umekuwa na maisha mazuri, sawa. Ila mimi swala moja tu, mambo mengine sitaki kujua tena, shafuta. Mimi nitaka swala moja tu, mwanangu yupo au hayupo, nampata
Mtoto wako hayupo. Salima hapa hayupo.
basi. Hilo tu ndio kwamba nataka. Mengine mimi ngoja niondoke zangu na safari, lakini takuja kujua tu siku moja, takuja kuonana wabaya. Sorry, umezo unaweka manani leo. Sorry.
Naomba unisamehe. Sitarudia tena, naomba nitoe kabati.
Haujatumwa unifuatilie fuatilie. Na wala iko kilio chako sio kwamba mimi ndo nitapunguza kitu ambacho nakifikiria kufanya katika maisha yako. Nadhani ulisikia katika kile chumba mpaka mtoto mdogo analia na sina msamaha naye.
Naomba unisamehe. Sitarudia tena, naomba nitoe kabati.
Hauwezi kutoka kwenye nyumba yangu. Nyumba yangu ninaifahamu fika. Hakuna mlango utakaofanikiwa kutoka.
Kufa.
Nikamchukua nani mwanangu jamani? Nitamwambia mimi mume wangu mimi jamani.
Sasa mambo.
Kaka, hapa ninamtafuta mdogo wangu nasikia tano leo simuoni hata sieleke. Yaani nimevurugwa mpaka sielewi.
Sasa takuwa. Mtihani ukaelekea wapi tena?
Yaani hata sijui. Mara mwisho alinyaga kwamba anaenda kwa mpenzi wake. Kwa mpenzi wake mpaka leo hajarudi. Kwa sijui kwa mpenzi wake yuko wapi.
Namba ya mpenzi wake wewe huna? Una?
Sijabahatika kuichukua na sijawahi kumuuliza mdogo wangu, sijawahi kumwambia mdogo wangu anipe namba bwana.
Dadangu, sasa hapo ndo ulipokosea. Kwa sababu utakiwa utafute namba yake kabla ya hapo kupotea. Ungefanya chochote, hata kumuomba hata 2000 mradi uwe nayo na nini.
Sawa, yaani hapo ndo nilichokosea. Kwa hapo cha kunisaidia kakangu, naomba hata unisaidie kumtafuta.
Mimi naelekea zangu hivi kwenye harakati harakati zangu za maisha. Sasa unajua tena mimi nikipata fununu zake mimi nitakuja kukupa taarifa.
Ah, sawa, nitashukuru kaka.
Haya, haina, ila kuna nilisikia taarifa nyingine, kuna mtoto mmoja kati hapo kapotea.
Mtoto kapotea?
Sijui imekuwa kuwaje hapo.
Mbona unazidi kunichanganya hapo na mdogo wangu sijamuona.
Hayo hayakuhusu. Endelea na mdogo wako. Mimi ngoja niende hivi kwenye harakati afu nikipata.
Ah. Sawa bwana.
Kila siku nawaza kufika kesho, lakini kesho sifiki. Naona leo tu sioni kesho, nawaza kufika kesho. Nawaza mbali, nawaza mbali sana, nawaza mbali sana. Mimi maisha ingekuwa kama kupiga mpira, ningekuwa shafunga mabao, ingekuwa goli. Hodi hapa. Wewe mwanamke. Wewe mwanamke. Mbona umeweka mikono kwenye kichwa? Kichwa kizito, unataka kuwekee stendi uweke kichwa. Unajua nimetoka kule mbali. Leo nilikuwa na raha, tumepiga stori sana na jirani yangu, tumepiga stori sana tu. Alafu nimekaa kule na kuona umeweka mkono hivi, nikajua mke wangu kichwa kizito, nikutafutie stendi wewe unaweka kichwa kile kinakuwa juu juu. Nimechoka. Vipi lakini? Mbona uko mwenyewe mwanangu kwa?
Yaani mume wangu sitaki nikwambie mpaka unielewe. Maana mwenyewe mpaka dakika hii nashangaa. Kuna mtu huko nyuma kwa anapiga makelele, msaada, msaada. Natoka hapa naenda kule nyuma. Narudi, mwanangu simuoni.
Kirahisi tu. Mume wangu mtoto ashukuru jirani, nimeenda nyumba msaada. Kuna mtu alikuwa wewe usiniletee hadithi zako hizo, hadithi hizo za 90. Babu zetu wazee wa zamani walikuwa wanatuhadithia hizo hadithi. Nachotaka mtoto wangu mimi sijui msaada. Kwa sasa hivi mke wangu amekuwa mtu wa huduma. Mtu akilia msaada, wewe ushafika.
Watoto tumesoa hapo mke wangu. Nini shida ya kujipa majukumu sio ya kwako? Nataka mwanangu aje hapa sasa hivi. Wewe mwanamke wewe. Hasa kwa nini usingepotea mwanangu akabaki? Nakuuliza kwa nini usingepotea wewe? Hapo mfano toa jibu wewe. Wewe. Hapo wewe. Mtoto wangu wapi? Wewe mtoto wangu wapi? Wewe. Wewe usiniletee masala hapo naongea nawe unaniangalia. Wewe, yani katika swala la damu yangu niko serious, niko very very focus. Yaani usilete utani na damu. Sikiliza kwa mara ya mwisho narudia tena. Unisikilize kwa kwanza napoteza sauti bure. Nisikilize kwa makini. Wewe umeleta uzembe, umempoteza mwanangu. Sasa nasemaje? Naenda mimi kumtafuta. Alafu macho ananichezea. Ngoja kwanza nikadili na macho, alafu wewe usiniangalie. Angalia na macho kwanza, takurudia. Pata ukeka sasa.
Hey.
Hey.
Hey ma.
Hey man, mambo vipi?
Ah, bwana freshi.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Mambo lazima hizi hapa bwana. Ambie familia.
Freshi tu kabisa.
Au sio? Leta habari.
Vipi, wapi hilo?
Ah, natoka zangu mitaa mbele hapo. Naelekea nyumbani mara moja.
Sasa ndugu yangu, najua una mizunguko lakini sikilize kidogo tu. Sasa unajua nini?
Sijui mpaka uniambie.
Okay. Mimi na mwanangu Salima,
Mwanao, mtoto wako wewe yani.
mtoto wangu mimi.
Sio msela wako, mwanao.
Ah, mwanangu kabisa.
Eh bwana.
Sasa yule mwanangu sasa hivi ni kama wiki hivi simuoni
Ndio. Ndio. Kaenda wapi sasa?
hapo sasa napoelekea sasa. Sasa mi sijui alipo, ila anaweza amepotea, sijui sikatoroshwa, simuoni mwanangu.
Ah. Kwa hiyo
Sasa ni kwa asemaje, kama yupo getoni kwako, labda umemchukua amekuja huko, mrudishe angu Salima.
alafu sikia mwambie.
Yeah.
Unajua nini? Hizi hapa issue za kupotea kwa watoto.
Mm.
Sio wewe tu ambao unazisikia kwako unajua.
Eh.
Watu kibao wananiambia watoto wamepotea, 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 wamepotea. Au kuna kipanga.
Ah. Sijajua labda kama kuna popo bawa akarudi tena anataka kupitia na wewe maana
Upo bawa. Mzee umeanza kuzingua. Sasa msikiza. Wewe unakula bata sasa hizi hapa.
yeah.
Ngoja mimi mwenyewe nikanjunje mbele.
Safi, ila ukimuona mwambie Salima aje nyumbani,
Yeah. Poa poa, ikataliwi bwana, au vipi?
au sio?
Hey.
Hey, ma basi safi wa.
Hey man.
Nenda ukae.
Tutakutana basi.
Haya, mpaka ukaliwa. Karibu fulana wako
Unajua bwana, ndugu yangu, nina matatizo
we.
mimi amenikuta makubwa tena sana, na hapo mimi nishajua hii changamoto inayopitia nani anayesababisha. Ni huyu ndugu yako, sijui mwanao Macho.
Ndugu yangu mimi macho
Amenitekea mtoto wangu.
we,
Kanitekea mtoto wangu kabisa, na jinsi inavyoonekana hizi skendo hapa mtaani watu wanapotea potea ovyo ovyo, bila shaka ni yeye.
unajua hata kama ndugu yangu macho ana tabia mbovu mtaani hapa anamfahamu, lakini bado hajafikia kwenye kuteka watoto. Kwa hiyo utakuwa umemsingizia yule kijana wa watu.
Cheupe, hana tabia za kupeleka tu watoto.
Sikiliza, sikiliza nikwambie bwana, siku zote mtu aweze akahitaja damu yake. Najua unamtetea kwa sasa, ila ipo siku utakuja kuelewa nini namaanisha, utakuja kunielewa kinachoendelea. Wewe si unamtetea kwa sasa, sasa siku walimwengu tufanye yetu, ndio utajua nini namaanisha. Kwani wewe ushtuki kwa mwanao kwanza, kwanza mwanao.
Hayo machungu usinikumbushe kabisa. Maana tuweze kufanya ni kweli, mtoto wangu simuoni, Salima wangu simuoni, lakini kwa macho sidhani. Kuhusu kuteka watoto wadogo sidhani, ila nataka nikitoka hapa nikamuone macho kama anajua lolote kuhusiana na mwanangu Salima, anaweza akaniambia au kama anajua, ila la wewe kutekwa kwa mwanao kale katoto kale kaduchu, macho hapana, utakuwa umemsingizia.
Sikiliza, sikiliza, nisikilize, mi na uchungu, najua damu yangu. Alafu yani sikiliza, endapo ikabainika ni yeye mamangu mzazi, macho kitu nitachokuja kumfanyia, yani ulimwengu mzima utapagawa, yani tutashangaa. Wewe sasa hivi unamtetea mwanao ndugu yako, sasa wewe endelea kufikiria, ujishughulishe, ufikirie. Sisi majibu tushayapata. Sasa wewe endelea kukaa kufikiria, majibu mimi ninayo mwenyewe, nitajua nini nitafanya. Macho ya kunitetea familia yangu, macho.
We hapo umekosea. Okay, sawa, tutajua tu nani kachukua watoto, lakini mimi pia namtafuta mwanangu Salima, au utakuwa umemchukua mjomba wako wewe? Maana sikuelewi.
Ah, sikiliza, sikiliza, acha kunitengenezea issue. Issue ni hii swala kwanza la mtoto wangu mimi, yaani dakika sekunde hata hazijaisha, yaani mtoto wangu amepotea, yaani tena mazingira ya utatanishi, kwa sababu mke wangu narudi nyumbani ananiambia eti alisikia kelele, mtu anaomba msaada na kufa na kufa. Sasa huyo mtu anaomba msaada, anaenda kumwangalia amuone. Sasa kitendo kile cha kwenda kumwangalia kurudi, hayupo kijana wangu tena. Jembe langu ni Mungu amenibariki, jembe lina nguvu. Sasa jembe langu yani, macho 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 macho, unanisikia? Wallahi macho, wallahi macho, tutauana, yani tutakamatana.
Ah, wewe una machungu na mimi na machungwa. Okay, sawa, tutajua mzee mwenzangu, ila twenzetu kilabuni kule tukapiga tujue tunafanyaje baadaye swala hili la watoto wa kupotea hapa, tujue tunafanyaje. Twende tu kilabuni kwanza.
Sikiliza kwanza, mi hata nguvu ya kwenda kilabuni sina. Mi naona nikate hapa hapa, nikate hapa hapa kidogo.
Habari.
Poa mzima. Salama, karibu shoga yangu.
Asante, kwema.
Wala sio kwema.
Vipi tena?
Mwanangu kapotea tangia jana mpaka hivi leo sijamuona. Potea.
Kapotea nini?
Nilikuwa nafagia hapa shoga yangu. Nikasikia huko mtu anapiga makelele, nisaidie nakufa, nisaidie. Naenda kule nyuma narudi, mtoto simuone hapa.
Shoga yangu pole. Mbona hayo makubwa? Hapa mimi nimekuja kumuuliza mdogo wangu Asia. Ana siku ya kama ana wiki hivi simuoni nyumbani, hata sijui kaenda wapi. Naona kuja hapa wanipe tena habari kama hizo. Mbona sielewi?
Ila shoga yangu mdogo wako nilisikia amepata bwana. Huyo bwana ana hela hatari. Sio anaitwa sijui macho, sijui mijicho, sijui macho.
Hata mimi aliniaga kwamba anaenda kwa mpenzi wake. Sasa sina namba ya mpenzi wake na sikubahatika kumuomba. Kwamba kale sijamuona na sijui alipo wapi.
Na mume wangu alivyorudi alikuwa anibwatiza hapa, alimtaja huyo macho. Sasa sijajua sasa ndio huyo alimchukua mwanangu, maana alikuwa ananigombeza kweli sana. Kanigombeza akamtaja macho. Nenda huko kwa huyo macho.
Ila kweli hapo kuna vitu unanifumbua. Hata huko mtaani ninapopita pita nasikia huyo macho sio jicho kwamba ana tabia zile za ushirikina shirikina. Kwa hapa unabidi twende kwa huyo macho. Anakaa pale kwenye ile nyumba moja pale kwa pale nzuri. Kwa pale twende, wewe ukamtafuta mtoto wako na mimi kamuulizia mdogo wangu. Maana tabia zake hapa mtaani nasikia sio nzuri kabisa. Maana hapa sielewi. Kwa hapa inabidi tujiandae, ujiandae twende.
Mimi sijiandae nimechanganyikiwa hapa. Twende tu hivyo hivyo.
Twende. Mama.